Hapa kuna Veo1, hapa kuna Veo2, hapa Veo3, mara Veo5. So hizi zimekuwa zinawachanganya watu wengi sana. Leo naenda kukupa maana ya hizi VO kwenye upande wa AI. Karibu TechKijanja, sehemu sahihi ya kuchambua tech kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, yani tunasema tech in Swahili. Sasa kuna jambo moja ambalo limekuwa linachanganya watu. Kuna hizi VO ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara kwenye upande wa AI. Huenda utakuwa na wewe mwenyewe una maswali unajiuliza, hii VO ni nini? Kwa nini Veo1, Veo2, Veo3 na Veo5? Kwa nini zimekuwa zinafanya hivyo? Sasa leo naenda kukuelekeza hatua kwa hatua jinsi zinavyofanya kazi na kwa nini zinazalishwa mara kwa mara kutoka Veo1, Veo2, Veo3 mpaka Veo5. So karibu TechKijanja hapa. Kama bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo, subscribe ili uungane na chaneli hii kubwa. Sasa jambo la kwanza kabisa tunahitaji tujue kwanza VO ni kitu gani. VO ile ambayo unaona ni Veo1. Veo1 inamaanisha kwanza, VO ile ni kifupi cha version. Kifupi cha version. Kwa hiyo ukiona sehemu ambapo wamekwambia Veo1, maana yake ni version 1. Version 1 ni nini? Version 1 ni mfano wa mwanafunzi aliyoko primary, alafu Veo3 ni mwanafunzi wa darasa la saba, alafu na Veo5 ni mwanafunzi wa chuo. Hapo sasa utaanza kuelewa. Sasa ngoja nikwambie kwa nini sasa makampuni haya kama ya Google na makampuni mengine yamekuwa yakizalisha hizi VO. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kitu kimoja. Hizi VO ni maboresho. Kama nimeweza kutolea mfano wa mwanafunzi wa darasa la kwanza na wa darasa la saba na wa form 4 au wa chuo, ni watu wawili ambao ni watofauti, okay? Sasa na wao wanatoa hizi generation kwa niaba ya kufanyeje, ya kuboresha baadhi ya vitu. Ngoja nikutolee mfano. Veo1 ile ilikuwa inaweza kufanya mambo madogo, lakini wanavyo update labda ile Veo3, maana yake kuna vitu vingi ambavyo vimeongezwa. Mfano kama Veo1 kuna vitu ambavyo ilikuwa inashindwa kufunction, inashindwa kuvileta wakati unaiomba ChatGPT au unaiomba AI kuletea vile vitu, vilikuwa haiwezi. Maana yake kwenye Veo3 itavileta. Okay? Sasa umewahi kujiuliza kwa nini sasa hizi VO zinazidi kuongezwa? Hilo swali ni linajibiwa na linajibiwa kwamba hizo VO zinaongezwa kwa sababu ya kuboresha data na ya kuboresha mifumo yao. Wanavyojaribu haya makampuni yanajaribu kufanyaje? Yanajaribu kuupdate data kila mara ili mradi yale maswali ambayo wewe utakuwa unaiuliza AI inakujibu. Okay? Ndio maana hizi VO zinazalishwa. Kwa hiyo VO unaweza, ndio maana ukiangalia sasa hivi kuna Veo1, kuna Veo2, Veo3 mpaka Veo5. Ukiangalia kuna kampuni moja hiyo ya Suno. Suno ambayo hiyo kampuni ambayo inazalisha muziki. Sasa hivi ina trend sana na Veo5. Kwa nini Veo5 wana trend? Wana trend nayo Veo5 kwa sababu wale ni kampuni ya kuzalisha muziki. Sasa hivi wameboresha hiyo Veo5 kwa niaba ya kutengeneza, yani zile nyimbo, wakati wewe unatengeneza muziki unatengeneza mpaka na video. Kwa hiyo sasa hivi wameboresha ile Veo5 ambao wametoa kwamba unaweza ukatengeneza mziki kwenye hiyo Suno, lakini pia wanaweza wakakupa version ya video kwamba ile nyimbo yako ambayo tayari umeitengeneza unaweza ukaitolea video, yani ile ile nyimbo yako unaweza ukaifanya ni video kupitia ile ile AI tools ambayo ni Suno. Okay? Kama unanielewa hapo. Sasa hizi VO ni maboresho. Yaani kiufupi kwamba hizi VO ambazo zinazidi kutoka ni maboresho. Kwa hiyo usishangae kutoka Veo1, Veo2, Veo3 mpaka Veo5 zikaenda zaidi, zikaenda zaidi mpaka Veo5, zikaenda zaidi mpaka Veo10. Kwa sababu gani? Ni data ambazo zinazidi kuboreshwa, vitu vinazidi kuboreshwa ili wakati unauliza maswali iwe ni rahisi ule mfumo kukujibu maswali yako kwa ufasaha kabisa. Umeona? Kwa ufasaha kabisa iwe na kujibu unavyovihitaji. Ndio maana hizi VO zimezidi kuboreshwa kila siku, na ndio maana ukijaribu kuangalia Wao zaidi data wanazipata wapi? Data wanazipata kwa sisi wenyewe ambao tumekuwa tuna prompt. Yaani jinsi ambavyo una prompt yale maneno magumu ambayo unakuta haiwezi kuyajibu, yale inayahifadhi, na ndio maana baadaye wanapata feedback. Zile feedback ndio zinafanya wanaenda kuzalisha kizazi kingine ambacho ni version 5, version 6, version ngapi ambayo inahitajika pale. Na ndio maana hizi video zimekuwa zinahitajika. Ukitathmini hata nani Gemini wametoa hiyo Veo3 kwa niaba ya kutengeneza nyimbo, pia kutengeneza video, okay? Kwa hiyo hizi Veo zisikuchanganye kabisa, zisikuchanganye kabisa, kwa sababu ni maboresho ambazo yanazidi kufanyika. Kwa hiyo hizo Veo ni kama maboresho, wanazidi kuupdate kama jinsi ambavyo simu inahitaji kuupdate, kama mwili wa binadamu ambavyo unahitaji kula, kuvaa, ndio vitu kama hivyo vinazidi kuboreshwa. So kama umejifunza kitu, niambie hapo kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo. Till next time. Bye.